Aje Apostle.
We, self distance.
Hey, hata salamu tena.
Umetoka kunitafutia corona wapi uniletee mpaka nyumbani?
Acha mambo ya corona. Si dawa iko Madagascar.
Madagascar ndio wako naye.
Tuacheni watu wataki salamu. Kuna kitu nataka kuuliza Apostle.
Anijue.
Tuketi hapa tuongee tu mambo tu kidogo.
Enyewe tangu mtoke kwa kanisa msifugwe.
Eh.
Mshirika nataka tuonane ndio nijue shida zenye mnakumbana nazo changamoto.
Hapo hakuna changamoto.
Ah.
Maombi tunaituma nyumbani. Hata tunaomba corona ishe ndio kanisa irudiwe.
Amen.
Kwanza nikupata kwa muhimu last time unaomba hii mambo lazima ikue.
Amen ndugu. Hii corona tunaipiga marufuku.
Lakini sasa kuna kitu nataka kuuliza.
Niulize ndugu.
Na ni aje ulikuwa inspired kuwa pastor?
Oh, hiyo ya kuwa inspired to kuwa apostle.
Eh.
By the way, ni promise hiyo itakuwa kazi yangu mimi na wewe.
Hapana, hizi vitu zinafaa uniambie, najuanga. Unajua pia mimi nataka unaona kama nataka naweza kafanya pia mimi nikakuwa ka pastor.
Eh. Oh, hata hapo unataka kawa na mwito.
Eh, mwito, hiyo mwito.
By the way yangu nakumbuka tukiwa nyumbani Gicagi, mamangu alikuwa anarauka asubuhi Sunday, anapika kamchere special, kachai tena special.
Yeah. Ngoja, ngoja mheshimiwa. Usiniulize mambo. Nakuuliza ni nini ilikuinspire kuwa pastor calling?
Ngoja usikie nikwambie, mamangu alikuwa anapika kamchere special na kachai special.
Oh. Special. Special.
Hiyo ilikuwa ya kwenda kupelekea mtumi.
Oh, mtumishi, oh yeah.
Sasa nikaona vyenye mapasta wanakulaga. Hiyo sasa ikaniingia kwa roho, si hata mimi niwe pasta, niwe nakula mzuri.
Yaani unataka kuniambia unanga calling?
Wachana hata ya goli. Unaona ile chakula ikifika tu after kanisa, youth watu wakitawanika, unaona yule msichana the top, ule mrembo kabisa kwa youth, huyo ndo anaambiwa wewe ndio leo unaserve nani?
Yeah.
Sasa wewe unaweza kataa?
Enyewe pastor, ilivyo tumepatana. Ilivyo tumepatana. Kwa hivyo unakuwa na mambo mingi hivi. Yaani unataka kuniambia your inspiration to be a pastor, ya kwanza ni chakula, ya pili ni the waiter, let's call the youth girl, the waiter mwenye anaserve pastor.
Kabisa. Ah. Akuja serve
Ndio inakufurahisha.
sasa. Hiyo ndio ilinifurahisha kwa kwanza. Kwanza nakumbuka tukiwa Sunday school, tuliitwa tukaambiwa Sunday school iende nyumbani, nikakataa. Ati watoto waende nyumbani, nikakataa. Akili yangu nilikuwa najua mama amepika nini na nini pastor amebebewa. Unajua ni relax hapo. Kanisa ikaisha mpaka ile ikafunguliwa. Wakaambia pea ule hata part 2 amemaliza kuona. Thinking, mwambie what to do.
Oya, hiyo ndio part 2. So, ongoja part 3. Na usisahau, just like, share and subscribe. Hiyo kakengele hapo, ka click. Just subscribe for part 3. Next time.
Naenda kwa mlima sababu ya maombi yenu.